Bunge oye!
Oi.
Bunge oye!
Oi.
Asante sana wabunge wenzangu, nimesikia mambo mnaongea si mbaya, ingine si mzuri. Nilisikia mtu mheshimiwa fulani akikampenia mheshimiwa fulani hapa kampeni, sijui anataka kusema kiti gani, ndio nijue penye naweza kumpika bush at least aamuke, kwa sababu si ni kijana. Nilisikia kijana afanye nini, aongoze nchi. Unataka kusema kiti gani?
Q Ward MCA 2027.
Okay, sawa sawa. 2027 haiko mbali, tutang'ang'ana tuone penye Mungu atakusaidia.
2027. Na UDA.
Nitajaribu kuongea na mzee mwenzangu hapa, alafu tuone kijana tutamfikisha, tutafikisha yeye wapi, si ni kweli?
Atafute kakiti.
Si ndio? Kuna mheshimiwa alimkampenia hapa akasema anataka pesa aanze kampeni.
Na pesa ziko.
So chunga wazee watafanya maneno. Mimi naanza na hii. Ruto naye ametembea sana na akai chini, hiyo kiti imekuwa namna gani? Mheshimiwa Rais, kiti imekuwa moto, umeshinda kufanya kazi ama namna gani? Kwa sababu kila time wewe mara uko wapi, mara uko kwingine, mara sijui wapi. Sasa saa ngapi utafanyia Wakenya kazi? Wewe umekuwa sasa ni sunguka. Hata venye walikuambia tangatanga ni kweli, juu sasa hukai mahali pamoja, hautulii ukafanyia Wakenya kazi. Sasa saa hii tena umeanza kampeni, ahadi ni zile zile za uongo. Utatupea ahadi mpaka lini? Ndio tuelewe wewe uko na tuelekeze ni wapi. Kila wakati unaipanga hii. Kila leo umehesabu barabara mpaka nikashika kichwa nikashindwa. Huyo anajua mpaka kila kona ya barabara zote. Amekuwa Maralal, ameongea Maralal, sijui inaenda namna gani, hata mimi sijui venye nahesabu. Sijui anaandikiwa mahali ama anawekwa kichwa. Mheshimiwa Rais, wewe barabara unaendelea kuzitangaza, sijui hii inaenda wapi, sijui inaenda pande gani, sijui inaenda usaidi gani. Sikuelewi kama ni unafanyia Wakenya kazi ama ni ahadi ndio unaziweka. Na ahadi nazo sisi tumechoka. Tumechoka na ahadi zako kwa sababu tumeizisikia mpaka tumefika mahali hatuna haja nazo. Lakini ile kitu mimi narudia hili jambo tena. Wewe kama rais wa Kenya, mimi nasikia kuna Wakenya walikufa Tanzania watu 1,000. Ni kwa nini wewe usiambie wale wa Tanzania ule president huyo huyo? Kwa sababu alijua ni Wakenya wamekufia huko. Kwa nini asilete wale wa Kenya hapa Kenya tuwajue ni hawa? Na ni 10, amesema ni 1,000. Kwa nini asiwalete? Ndio tujue ukweli. Awache porojo na propaganda. Na wewe kama rais, mbona usilete Wakenya wako, wananchi wa hii Jamhuri ya Kenya walikupigia kura, lakini haushughuliki, haung'ang'ani huko tu. Sijui ni kwa sababu gani. Mimi umenichosha na mpaka yani nikitembea nimechoka. Ni kama mimi ndio nimebeba mizigo yenye wewe unadanganya watu. Umedanganya mpaka mimi mabega yangu imekuwa uchungu. Ninapoisikia ninahisi uchungu kwa sababu ni kama ninabeba hiyo mzigo yenye ya uongo, yenye utapeli, yenye haina misingi yoyote. Misingi yako ni kuongea uongo peke yake. Mwili yangu ni kama mimi ndio nabeba hiyo uongo. Nimechoka nayo. Mpaka hata Wakenya wenye wanakusikia wamechoka. Yaani nimeona leo wenye wanakusikiza walikuwa watu wanne ndio walikuwa wanakufuatilia. Kumaanisha kazi yako ni bure kabisa. Kama watu wanne ndio wanakusikiliza, inamaanisha hakuna mtu mwenye atataka kukusikia kabisa. Hao watu wanne ni wale wabunge wenye ulinunua, wenye wanasemanga two term, ndio walikuwa wanakusikiza wewe. Lakini waliosalia wote wako kwa msimamo mmoja, ni one term, upende usipende. Ninarudi hapa, mimi ni opposition bado, na narudi kukosoa ma opposition wa wenzangu kidogo, kwa sababu leo tumekuwa Nairobi kanisani. Unajua tunapokuwa kwa watu
Yes, K2. K2 mwenyewe. Mtetezi wa Matiang'i, Bunge la Mwananchi la Githurai Sub County, Mount Kenya, Kiambu County. Mimi nakuja nikisema ya kwamba kama mimi mtetezi wa Matiang'i, sasa sisi wananchi ndio tunajitokezea wasiwasi Kuambia Wakenya wale wenye wako mashinani, wenye hawako na simu, siku hizi simu zimekuja kila mahali. Nawaambia muangalie, mjaribu kuangalia wananchi, bunge la mwananchi la Githurai. Tunasema ya kwamba sasa tumejitolea kuambia Wanakenya wote mahali muko, mkiwa hapa Githurai, mkiwa Mount Kenya, mkiwa Coast, mkiwa Kisumu, mkiwa kila mahali. Tunawaratu tukisema ya kwamba Kenya imerefuka. Kenya imefungua sasa, Wakenya wamefungua macho. Ile kitu yenye nataka kusema ni ya kwamba wale wamama wako pale Kisagi, wale wako masinani huko, najua Kisagi wengi wenye wako huko kuna wenye hawataelewa Kisagi ni nini. Nawaambia ya kwamba sasa amukeni, tuchague viongozi wenye wanatenda, wanasema na kutenda, kwa sababu ni wakati wenu wananchi. Tumefika wakati wa kuchagua viongozi tunayotaka sisi wenyewe. Ile kitu imefanya nikaongea hivyo ni ya kwamba wakati imepita, tuliambiwa kazi inafanyika, tukaambiwa Biblia ikiwekwa chini kazi itafanyika. Mpaka saa hizi hakuna kazi imefanyika, na wakati wa siasa ni kama umeanza. President wetu umeanza siasa mapema, na wewe ndiyo kiongozi wa nchi. Mimi nilikuwa na kuomba ya kwamba ama umeacha kazi, umeachia Kindiki, tujue ni Kindiki umeachia kazi, kwa sababu we mwenyewe ndio nimeona sana sana ukiwa juu ya gari ukisema tutafanya na tutafanya. Mimi nakuomba kama umeachia Kindiki kazi ni sawa, Kindiki anaweza fanya, lakini wewe ndio president. Mimi nakuomba ukijaribu kuangalia barabara zetu, barabara ni mbaya sana. Nikikuja hapa Q-Ward, barabara ni mbaya sana. Mimi na sisi viongozi wetu tulichagua kama Q-Ward, tulichagua MCA, tukachagua MP, tukachagua governor. Mimi kama mwana bodaboda, watu wanaanguka sana wakati wa mvua kama saa hii. Ukiangalia barabara ya huko Moonlight ilichimbwa, walikuwa wanatengeneza mahali maji inapita, barabara ni mbaya. Wanabunge wenzangu, tuseme ukweli, kama we ni MP, kama we ni MCA, fanya kazi yako.
Zake ako wapi?
Sana sana tunaenda kulaumu president, na nyinyi wenye mlichaguliwa hapa chini amfanyi kazi inatakikana. Tusemango ukweli, tunalima president, tunasahau nyinyi hapa chini. Hizi barabara ni mbaya. Leo ni siku ya Sunday, lakini watu wachaenda kanisa kwa sababu barabara ni mbaya. Tengenezeni barabara. Kwanza kitu na niuti barabara ya mainland.
Ambia Zake.
Ikitokea Progressive, ukienda mainland, usike Moonlight, uteremke Kuwait. Hizo barabara ni mbaya na lichilichimbwa mtaro. Saa hiyo mtaro mara nini mchanga haikutolewa kwa barabara. Saa hii inakaa kama samba. Nyinyi tuliwachagua mfanye kazi gani? Mtoe ile mchanga na mtengeneze barabara. Hiyo rami yenye ilitengenezwa pale wakati wa Dani. Wakati Dani alikuwa Dani wa M-Pesa, ile rami. Saa hiyo rami ni mbaya. Maji imejaa kwa barabara, ukipita pale Rofti, wamama wanamwagiwa maji na tukutuku na pikipiki zote kwa ujumla.
Na hiyo barabara
Na mkiwa viongozi mmekaa, simulete ile maroli mfungue ile mitaro basi ili watu walitike mnafanya kazi. Viongozi wenzangu, wacha kutuanguza, fanyeni kazi.
King'ara ako wapi?
Sijui King'ara alienda wapi. Wewe King'ara ulikuja na wakati wa UDA, ulikuwa unakuja ukituambia utafanya kazi. Saa hii wacha nikwambie King'ara mahali huko, sisi hatulimangi viongozi wetu, tunasemanga the reality. Wakati inafika, sijui utakuja kujificha wapi kama wewe MP wa Ruiru Sub County, kwa sababu kazi yako ni mbovu kabisa, hakuna kazi mzuri.
King'ara Foundation.
Kitu ingine, sijui ni foundation gani, lakini mimi ni MP najua wa Ruiru Sub County. Hii hatutaenda kwa sababu ni kiongozi. Tulikuwa tunamwambia, tunamwaradi mahali barabara siko mbaya atengeneze. Na hatuwakosei, tunawaambia ukweli.